Katika wiki hii na siku hizi ambazo Mungu ametupa, tuna neno na somo ambalo Mungu ametupa juu ya madhabahu na hatima yako. Madhabahu na hatima yako ndilo somo ambalo tunajifunza katika wiki hii na kuomba pamoja kwa ajili ya madhabahu na hatima yako. Na shabaha kubwa ambayo tunayo katika somo hili ni kushughulikia madhabahu za giza zinazokwamisha mafanikio ya mtu. Kushughulikia madhabahu za giza zinazokwamisha mafanikio ya mtu. Na siku ya jana tuliweka msingi na utangulizi mzuri tu ambao Mungu ametufundisha jana kwa habari ya madhabahu ni nini, madhabahu inawezaje kumkwamisha mtu kimaisha na akakwama na asijue amekwamishwa na madhabahu. Na tulisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tuliona juu ya habari ya mtu wa Mungu aliyetumwa kutoka Yuda akaja mpaka Betheli, na aliposhuka Betheli akaenda moja kwa moja kwenye madhabahu ambayo mfalme Yeroboamu alikuwa akifukiza uvumba pale na kuabudu miungu mingine na akiwafunga Israeli na zile kabila 10 kwenye hiyo madhabahu. Na Mungu akatuma mjumbe kushughulika na madhabahu ili wana wa Israeli wasifungwe kwenye zile madhabahu. Na tunaona ya kwamba alipofika kwenye zile madhabahu, na zile madhabahu zikapasuka, na mfalme yule, kuhani yule wa ile madhabahu alipojaribu kufanya vita na wao, unaona mkono wake ukakatika kwa sababu nguvu ambayo alikuwa anaitegemea ya kwenye madhabahu imeshughulikiwa. Nikawa nimekuambia jana ya kwamba wakati mwingine vita kubwa ambayo watu wanayo kwenye maisha yao haikomi kwa sababu tunashughulika na matokeo ya madhara ya nguvu za giza. Ni mara chache utaona watu wanaenda moja kwa moja kwenye vyanzo vya vita walionayo. Na moja ya chanzo kikubwa cha vita ambazo watu wanapigana nazo ni madhabahu za giza zinavyofanya vita, ziwe ziko kwenye ngazi ya familia, ziwe kwenye ngazi ya ofisi au kabila, eneo la biashara, eneo la kazi, kwenye mtaa, kwenye wilaya, kwenye mkoa, kwenye taifa. Ni vita ambayo imefichika. Ni kwa sababu tu utandawazi na usasa umefunika vitu vingi vinavyofanyika kiroho. Kwa hiyo kwa jinsi ya kawaida ni ngumu sana kujua ya kwamba vita ulionayo inatokana na madhabahu, kwa sababu umezaliwa kwenye kipindi ambacho watu hawaendi kuabudu kwenye hizo madhabahu. Umezaliwa kwenye kipindi ambacho madhabahu hizo hazionekani kwa jinsi ya nje, kwamba wanaabudu pale kwenye mti, kwenye mawe, wanatambika pale, hauoni. Na kwa sababu hiyo ni vigumu sana kutafuta chanzo cha tatizo ukajua ya kwamba ni madhabahu. Lakini ukiomba katika ulimwengu wa roho ni rahisi sana kujua iwapo utafuatilia dalili za kiroho za mtu ambaye anashambuliwa na nguvu za madhabahu za giza. Na dalili kubwa ni kudumu kwa matatizo ambayo ukiyashughulikia yanaisha kwa muda, baadaye yanapata tena nguvu, yanapata tena uhai. Tatizo ukiona umelishughulikia, tabia ukiona umeishughulikia, roho umezikemea, mizimu umeiachilia moto na ikakuacha kwa muda, baadaye ikarudi kwa nguvu upya, ujue kuna kitu ambacho kinaitwa madhabahu kinachoipa nguvu hiyo roho inayofanya vita na wewe. Ukiona umefanya vita, umeshindana na mganga na mchawi usiku wa leo ukamshinda, baada ya wiki moja akarudi kwa nguvu mpya, ujue kuna mahali amepata nguvu, na hilo eneo linaitwa madhabahu. Tunaenda pamoja, kanisa la Bwana. Kwa hiyo ni vizuri sana unaposhughulika na vita na upinzani na matatizo na changamoto, ukajua kuna vyanzo ambavyo vinayapa nguvu matatizo. Kama ni ugonjwa wa kurithi, kuna mahali unapata nguvu ya kumpiga huyu na kusubiri azaliwe mwingine, imvamie hiyo roho ya ugonjwa, impige na yeye, isubiri na kizazi cha tatu impige. Kuna mahali kuna nguvu inasukuma huo ugonjwa, kuna nguvu inasukuma hilo tatizo. Hiyo nguvu tunaita inatoka kwenye madhabahu za giza. Nyanyua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, kwa damu yako na kwa jina lako, kila madhabahu za giza Zinazoachilia nguvu ya uharibifu na kudumisha matatizo kila kipindi cha muda yanaibuka. Leo hii ninazisemesha hizo madhabahu zinyamaze kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amen. Makofi mengi kwa Bwana. Kwa hiyo kuna madhabahu za giza ambazo zinaweza zikashambulia mtu kwa jinsi hiyo, na tukaiona hiyo habari kwa kuangalia madhabahu za giza zinavyoweza kufunga uwezo wa mtu. Uwezo wa Gideon tulisoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6. Waamuzi sura ya 6, ukisoma sura yote utaona Gideon alikuwa ni shujaa na Mungu alikuwa akimtazama anaona ana uwezo wa kuwatoa Israeli kwenye mikono ya Midiani. Lakini ule uwezo aliokuwa nao kuna kitu kiliuzuia, kiliufunika. Na sababu mojawapo ni ile tunaiona Mungu akamwambia Gideon, kabla hujaenda na uwezo wako huu, kabla hujaenda na ushujaa wako huu, kabla hujajua ya kwamba niko pamoja na wewe, shughulika kwanza na madhabahu ya Baali baba yako iliyoko nyumbani kwenu. Maana ukienda na ushujaa, ukienda na uwezo, hata kama niko pamoja na wewe, maadamu hii madhabahu hujaishughulikia ikanyamaza, ikawa haina sauti tena juu ya maisha yako, kama hiyo madhabahu haitanyamazishwa, itakuharas, itakusumbua huko mbele. Na ndio maana hata Israeli walipotoka Misri wakaingia Kanaani, walipofika, agizo la kwanza la Mungu kwa wana wa Israeli alisema, zivunjeni madhabahu zao, kateni kabisa ashera zao, wala msishirikiane na watu wa nchi ile mnayoiendea. Kwa nini? Huko mbele ya safari zitakuwa ni tanzi kwenu. Na watu wengi tumeokoka, tumeenda mbele, tumeingia Kanaani, lakini kuna kitu ambacho bado kinakuwa kinatusumbua. Ukiomba sana unaota huko kijijini kwenu, unaota unakula na watu waliokufa. Ukiomba sana, ukifunga, unaota huko makaburini, kwenye kaburi la babu. Nini maana yake? Umeenda, lakini kuna kitu kina sauti juu ya maisha yenu, lazima kinyamaze na iwe kwako katika jina la Yesu. Nasema na iwe kwako katika jina la Yesu. Sasa leo nataka tuangalie jambo la pili. Jana tuliangalia madhabahu inavyoweza kufunika uwezo wa mtu. Leo nataka tuangalie madhabahu inavyoweza kuficha kibali cha mtu. Madhabahu inavyoweza kushikilia kibali cha mtu. Kibali cha mtu kazini, kibali cha mtu kwenye biashara, kibali cha mtu kwenye huduma, kibali cha mtu cha kifedha, kibali cha mtu cha ndoa, kibali cha mtu cha kazi. Madhabahu inaweza ikaficha kibali cha mtu. Nataka tuangalie hilo jambo alafu tuingie kwenye maombi. Tunaenda pamoja kanisa la Bwana. Halo. Madhabahu inaweza ikaficha kibali cha mtu. Yaani ukiona mtu ana kibali mahali, kuna vitu viwili. Ukiona mtu ana kibali, kuna vitu viwili. Au ni madhabahu ya Mungu aliye hai inasukuma hicho kibali, au kuna madhabahu nyingine inasukuma hicho kibali. Ukiona mtu alikuwa na kibali akapigwa vita, kibali kikapotea, ile vita sio ya nguvu za giza tu kwamba ni pepo limetumwa limuondolee kibali, bali kuna nguvu fulani ya madhabahu iliyoshughulika na kibali chake. Na nitakuonyesha hapa, madhabahu wala zinafunika kibali. Umeajiriwa vizuri, ndio sekretari, umefika pale ofisini, ghafla ukawa na kibali kwa wafanyakazi wote. Mtu mmoja akakutazama kwa jicho la kwa nini. Unalijua jicho la kwa nini? Jicho la kwa nini huyu zaidi kuliko sisi? Akikutazama anasema okay, nitamnyosha. Anachukua sadaka, anaenda kwa mganga. Akienda kwenye madhabahu za kiganga, anafunika kibali chako kwenye ile madhabahu. Kinachokushughulikia saa hiyo sio yeye tena, yeye ashamaliza kazi yake. Saa hiyo kinachokushughulikia ni ile madhabahu iliyopewa kazi kwa njia ya sadaka na ibada kukushughulikia. Sasa tuangalie mfano, tumwangalie mtu mmoja anaitwa Nabii Eliya. Tumwangalie Nabii Eliya kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Tuangalie Wafalme wa Kwanza sura ya 12. Tumwangalie Nabii Eliya Jinsi kibali chake kilipokuwa kimeshikiliwa na madhabahu. Wafalme wa Kwanza sura ya 12, tukisoma mistari michache. Habari hii nilikueleza jana, lakini leo natamani niisome uone vitu vichache. Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 26, Biblia inasema Yeroboamu akasema moyoni mwake. Yeroboamu ni yule mtumishi wa Suleimani aliyekuwa anatawala kabila 10. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utarudia nyumba ya Daudi, kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kwenda kupanda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu enyi Israeli iliyokupandisha kutoka nchi ya Misri. Akamweka mmoja katika Betheli, maana yake hao ng'ombe wawili, mmoja akamweka katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Alafu jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja, hata huko Dani. Tena akafanya nyumba za mahali pa juu, akafanya na watu wote, watu wasio wana wa Walawi kuwa makuhani. Yeroboamu akaamuru kushika sikukuu katika mwezi wa 8, siku ya 15 ya mwezi, mfano wa sikukuu iliyokuwa katika Yuda. Akapanda juu ili kuiendea madhabahu, akafanya vivyo katika Betheli, akiwatolea dhabihu wale ng'ombe aliyowafanya. Akaweka katika Betheli wale makuhani wa mahali pa juu alipokuwa amepafanya. Akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli siku ya 15 ya mwezi wa 8, mwezi aliyouwaza moyoni mwake mwenyewe. Akawaamuru wana wa Israeli washike sikukuu hiyo. Akapanda kuendea madhabahu ili kufukiza uvumba. Wapi? Betheli. Unaona hapa, huyu ni yule mtumishi wa Suleimani amepata wasiwasi kwamba kabila 10 zitaenda kuabudu kule Yerusalemu ambapo kuna hekalu la Suleimani, na wakienda kule wakatoa sadaka, mioyo yao itamwacha huyu mfalme Yeroboamu na itaenda itaambatana na mfalme Rehoboamu. Na alipoona hivyo, maandiko yanasema jenga madhabahu, akatengeneza ng'ombe wawili, mmoja akamsimamisha Betheli, mwingine Dani. Alafu akafanya vitu vifuatavyo. Maandiko yanasema cha kwanza akatangaza kwenye zile kabila 10 za Israeli, akawaambia ni vigumu kwenu kwenda Yerusalemu kutoa sadaka. Sasa hapa Betheli na hapa Dani ndipo mtakapokuwa mnatoa sadaka. Na cha pili, yeye mwenyewe akachukua sadaka akaenda kwenye zile madhabahu akatoa sadaka akifukiza uvumba. Anatoa sadaka kwa ajili ya nini? Alikuwa anataka kibali. Tunaenda pamoja. Kibali wapi? Kwenye mioyo ya kabila zote 10, ili isije ikamwacha. Cha pili, tunaona alikuwa anawafunga Israeli kabila 10 wasije wakaenda Yerusalemu kwa Mungu aliye hai. Kwa akawafunga pale kwa sadaka na ibada. Na alipofanya vile, na watu nao ghafla wakawa wanaenda Betheli, wanaenda Dani, wanaenda kutoa sadaka, wanaabudu. Maandiko yanasema jambo hili likawa ni dhambi. Ndio tunaona sasa sura ya 13 Mungu anamtuma mtu mmoja, anasema mtu wa Mungu kutoka Yuda, akaenda kule Betheli akashughulika na madhabahu. Tunaenda pamoja. Sasa anachotaka uone ni jinsi ambavyo Eliya nabii kibali chake kilishikwa na hii ibada iliyofanywa kwenye madhabahu hizi za Betheli. Unasema unajuaje? Ngoja tumfuatilie Eliya. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17. Angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 17 ili ujue ya kwamba Eliya alikuwa ni mtumishi wa Bwana, lakini asiye na kibali. Asiye na kibali. Na angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza, utaona maneno yanasema hivi: basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi Akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Sasa historia ya nabii Eliya haipo kwenye Biblia, haijulikani. Zaidi ya yote tunaona Eliya, tunaambiwa alikuwa ni Mtishbi, anatoka kwenye eneo linaloitwa Tishbi, lakini wakati huu alikuwa ni mgeni katika eneo la Gileadi. Maandiko yanasema Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi. Gileadi lilikuwa ni moja ya eneo lililokuwa limetengwa na Musa pamoja na Yoshua, eneo la makimbilio kwa ajili ya wageni. Tunaenda pamoja. Na Eliya hakuwa Mgileadi, alikuwa ni Mtishbi. Sasa ukifuatilia Tishbi ni wapi na hilo eneo walikuwa wanakaa watu wa aina gani, utagundua Eliya ambaye anatoka kwenye eneo linaloitwa Tishbi, alikuwa watu wanaokaa kwenye eneo linaloitwa Tishbi ni eneo ambalo walipewa urithi wa kabila ya Naftali. Kwa hiyo ni rahisi kusema Eliya kama anatoka Tishbi, na Tishbi walikuwa wanaishi watu wa kabila ya Naftali, basi pasipo shaka Eliya atakuwa ni mtu wa kabila ya Naftali. Tunaenda pamoja. Sawa sawa na useme Masalakulangwa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo tuna mawili hapa. Kama sio Mchaga huyu ni bahati. Na tukimtazama vizuri tunaweza tukagundua labda ni Mpare. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa Eliya. Eliya anatoka Tishbi, lakini Tishbi walikuwa wanakaa watu wa kabila ya Naftali. Kwa ni rahisi kujua ya kwamba Eliya alikuwa mtu kutoka kwenye kabila ya Naftali. Sasa unisikie vizuri. Moja ya makabila ambayo yalikuwa yameshiriki kwenye ibada ya kutoa sadaka kwenye miungu ya Betheli na miungu ya Dani ni kabila la Naftali. Kabila la Naftali lilikuwa pamoja na yale makabila 10 ambayo yalikuwa yamefungwa, yameshiriki kwenye ibada kwenye ile miungu miwili, Betheli na Dani. Tunaenda pamoja hapo. Nahitaji kuelewa maandiko vizuri hapa. Sasa unaona kama Eliya anatoka kwenye kabila mojawapo ambayo imeshiriki ibada za miungu, maandiko yanazungumza wazi kwa habari ya Lawi. Maandiko yanasema Lawi naye alitoa sehemu ya 10 kwa maana alikuwa kwenye viuno vya baba yake Ibrahim. Kwa hiyo kama Eliya anatoka kabila ya Naftali, basi Eliya ametoka kwenye kabila ambayo walishiriki kuabudu miungu mingine. Walishiriki pasipo shaka. Na sasa Eliya wameshiriki au akiwa amezaliwa au bado hajazaliwa, lakini tunajua katika damu ya Eliya kuna ibada ya miungu ambayo inashikilia maisha ya watu hawa kabila 10. Maandiko yanaonyesha wazi Eliya alipokuja akatokea kama mtumishi wa Bwana, amesimama kama mtumishi wa Bwana. Alikuwa mtumishi wa Bwana, lakini alikuwa hana kibali. Moja ya kitu ambacho Eliya hakuwa nacho ni kibali. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 nikuonyeshe uone hakuwa na kibali, na ugundue ya kwamba madhabahu zinaweza zikapambana na kibali cha mtu, kibali cha mtu. Na wakati mwingine kama eneo lina madhabahu nyingi za miungu, ile madhabahu ndio inaamua nani awe mtawala, nani ashike nafasi, nani awe kiongozi. Madhabahu zinaamua. Madhabahu zikikukataa, unapambana na vita mbaya vibaya mno. Maana anasema wazee wamemkataa, wahenga wamekataa, ana nyota chafu, wamekataa sadaka yake wazee, wanasema hivyo. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, napomaliza mfano huu mzuri sana utaelewa vizuri. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 Mpaka wa 38, wakati Eliya anaomba, angalia moja ya maombi yake. Maandiko yanasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Agenda tatu. Na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu. Kwa sababu gani? Mungu watu walimkataa. Cha pili, na ijulikane ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Okay. Eliya, umesema hakutakuwa na mvua na mvua imekatika, lakini umekuja kugundua ya kwamba watu hawakukubali kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Inabidi aombe tena kwa Mungu ya kwamba Mungu, hawa watu ingawa nimepiga mirako kama zote, nimefunga mvua miaka 3, lakini hainikubali kwamba mimi ni mtumishi wako. Sasa ninaomba ijulikane ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Hiyo ni lugha ya kusema alo, nipate kibali mimi kama mtumishi wako. Kilienda wapi kibali cha Eliya? Kwani manabii wengine hawakuwepo? Walikuwepo manabii wa Bwana, lakini Eliya nchi nzima na miujiza yote aliyofanya, lakini hawakumkubali kama mtumishi wa Bwana. Wangekuwa wanamkubali asingeomba. Unaweza ukafanya miujiza ya ajabu kazini pale, ukafanya kazi kubwa, ukaisaidia kampuni isiingie kwenye hasara kubwa, na baada ya kuisaidia kampuni isipate hasara, bado bosi hakukubali, bado wafanyakazi hawatakukubali. Hiyo ni dalili kubwa tu. Unafanya mambo makubwa ambayo unasema, yani hili jambo likifanikiwa kwenye department yangu hapa kazini, lazima watanikubali kwamba mimi ninamwamini Bwana. Na unafanya na linafanikiwa na bado hawakukubali. Kwa nini haupati kibali? Eliya, kuna kitu kilizuia madhabahu. Madhabahu zilikuwa zinashika kibali chake, madhabahu za Baali. Na unaona wakati anaenda kushughulika, alienda kwenye madhabahu ya Bwana, akajenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika, akasimamisha mawe 12 kwa hesabu 12 za kabila za Israeli, akaziunganisha tena pamoja, maana ziligawanyika, na zilipoungana akatoa na sadaka na akaomba. Baada ya pale moto uliposhuka, watu wakasema Bwana ndiye Mungu. Hawakuishia hapo, wakawa wanamsikiliza, wanaheshimu, wanatii, wanafuata, wanajua ya kwamba Eliya ni mtumishi wa Bwana. Geuke jirani yako muulize, kibali chako kiko wapi? Mbona mambo ya ajabu unafanya na bado hawakukubali? Unafanya vitu vya ajabu. Mafunuo tiririka hapa kama Mwalimu Benjamin, piga mafunuo yote haya, lakini kuna mtu anasema wewe hivyo, kuna madhabahu imenishika mahali. Piga mafunuo unavyopiga, hubiri unavoombea watu miujiza unavoombea, lakini unasema upaka. Tunajua Bwana anashuka tunapomuita. Mpaka ulishuka, lakini yule mtumishi mimi simkubali tu. Nini? Kuna shida mahali. Kibali cha mtu kinaweza kikafunikwa na madhabahu. Kwa nini unafikiri kinachofanya mtu anapofanya uganga na uchawi, watu wanaenda kwenye duka la kwake, wanaacha duka lako ni nini? Wanaacha bidhaa zako ni nini? Kuna kitu kinafanya pale, kibali. Bidhaa ni zile zile, vitenge ni vile vile kutoka Kongo. Tena mnaagiza robota moja, mnagawana. Wewe unaweka hapa na yeye anaweka hapa, ila wewe sasa kibali hauna. Bidhaa ziko vizuri sana, branding nzuri, jina ulilonalo ni kubwa, kibali hakipo. Madhabahu inaweza ikameza kibali. Eliya ni mtumishi wa Bwana, anapiga miujiza, akisema neno linakuwa mpaka mfalme anatikisika, lakini wananchi, watu hawamkubali kama mtumishi wa Bwana. Hakuna kitu kinauma kama ufanye kitu kwa jina la Bwana Na Mungu akutumie, alafu watu waseme sio Mungu. Halo. Yaani ulikuwa ushiki mimba, ukakomaa zako kwenye maombi na sadaka, baadaye ukashika mimba, alafu watu wakaanza kusema tunajua alienda kwa mganga wake, mganga wake ndio amemfungua tumbo, sio Mungu. Lazima kuna njia. Ukisikia hiyo habari unaweza ukatapika kwa neno hili. Nini? Kwa sababu unatumia uwezo wa Mungu na watu wanasema wewe sio mtumishi wa Mungu. Okay, unafikiri nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Yesu alisema hivi, kila mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Moja ya dhambi ambayo inazungumzia kwa habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kwamba alifanya miujiza kwa Roho wa Bwana, watu wakasema sio Roho wa Bwana, ni pepo, ni kwa uwezo wa pepo. Kikamkasirisha Yesu. Wao wanafanya kwa jina la Yesu, watu wanasema babu yake, yule babu yake wa kijijini. Hauna kibali. Kibali kinaweza kikazikwa, kikafungwa, kikashikiliwa na madhabahu za kifamilia, ukajitutumua kweli, ukajitutumua. Sasa Eliya hana kibali, hakubaliki tena kama ni mtumishi wa Bwana. Inabidi aombe tena, aombe kwenye msimu ambao Mungu atashuka kwa moto. Anaposhuka asimsahau na yeye kufungua kibali chake. Jina lake limefungwa. Ni mtumishi wa Bwana, ndiyo anafanya kazi ya Mungu vizuri, sawa, Bwana anamtumia sawa, lakini watu hawamkubali kwamba ni mtumishi wa Bwana. Watu hawajui kwamba ni mtumishi wa Bwana. Kibali cha Eliya nini? Kosa lake ni nini mpaka asikubalike? Nini? Madhabahu. Madhabahu za Baali, madhabahu zilizokuwa Betheli, zilizokuwa zimetolewa sadaka na wazee katika kabila ya Naftali ambapo anatoka Eliya, zilimfunga Eliya. Kwa sababu kama madhabahu ilimsababisha mtoto wa tatu, kizazi cha tatu cha Ibrahim, Lawi, akawa mtumishi. Kizazi cha tatu ni miaka 300 hiyo. Kizazi cha tatu, unazungumza juu ya kizazi ni miaka 100. Unazungumza kizazi cha tatu, miaka mingi imepita. Lawi anakuja kuzaliwa, maandiko anasema bado kwa sababu ya sadaka aliyotoa Ibrahim, Lawi alikuwa mtumishi. Eliya na yeye kwa sababu ya sadaka zilizotolewa kwa zile kabila 10 ni mtumishi wa Bwana, hana kibali. Anakirudishaje? Anarudisha kibali, lazima ashughulike na madhabahu. Halo, halo. So unajua alijitutumua akawaambia kama Bwana ndiye Mungu mfuateni, kama Baali ndiye Mungu mfuateni. Watu hawakumjibu kitu. Alijaribu kuleta mabishano, alijaribu kujitutumua, akakata na mvua nchi nzima miaka 3 hakuna mvua ila kwa neno langu. Tena akasema kwa neno langu ndio mtajua mimi ni nani. Mvua imekatika miaka 3, baadaye anakuja kukutana na watu bado hawamuogopi Eliya. La, yule hamna kitu pale, hatutishwi. Akagundua kumbe hawa watu na vyote nilivyofanya bado hawajajua kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana. Akafanya kitu cha ziada, akashughulika na madhabahu, akatoa na sadaka, akaomba ya kwamba ijulikane ya kwamba yeye ni mtumishi wa Bwana. Wangapi wamenielewa nachoongea hapa? Kwa unapoomba, jana nilikwambia unapoomba wakati mwingine unaweza ukawa unaomba na usijue, yani usijue kwamba hivi kwa nini hichi kitu hakiendi. Mbona ninaomba? Kama ni kibali cha kazini ninaomba, ninatoa na sadaka, nimefunga maombi kadha wa kadha, mbona haisogei hii? Mbona haisogei hii? Mungu anasema na wewe tena siku ya leo kwamba madhabahu zinaweza kuwepo na zinaweza zikawa zimesha kuwepo na zimepotea. Utandawazi ushawatandawazisha watu, washakuwa wa kisasa. Hivyo ni ngumu sana kujua kwamba huyu mtu huyu kinachomkwamisha ni roho za kifamilia. Kwa nini? Kwa sababu yuko ofisini amevaa tai na suti, utamwambiaje ana mizimu? Unaleta ugomvi wewe. Unataka ugomvi. Lakini ukifuatilia rohoni, kinachomkwamisha pale roho za kifamilia. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa kwenye nyakati ambazo hayo mambo ni kama vile hivyo.
Okay, nikiwa kidato cha sita nilifanyaga maombi ya kufunga ya siku 7. Sitasahau. Kwa hiyo nikafunga siku 7. Lakini kabla sijafunga siku 7, nikafunga siku moja kabla ya maombi. Alafu nikachukua sadaka, nilikuwa nimetumiwa pocket money. Nikaichukua yote. Ilikuwa shilingi 50,000. Nikaichukua nikaiweka kwenye bahasha. Nikasema ngoja nitoe sadaka kwanza, kwa sababu naenda kushughulikia mambo ya kifamilia. Sijui yamekaaje, sijui vita yake ikoje. Ngoja nitoe sadaka kwanza ili Mungu anipiganie. Vita ikiwa kali, sadaka hii isimame kama silaha ya vita. Kwa hiyo nikatoa sadaka, nikapeleka kwa mchungaji. Kwa nasoma kanda ya Ziwa, nikapeleka kwa mchungaji, mchungaji akaniombea, nikaitoa. Hiyo ni siku moja kabla ya kuanza maombi. Nilipotoa sadaka ya kujiwekea ulinzi kwanza, kwa sababu najua ngoma ni nzito. Ngoma ni nzito. Usiku, kesho ndo naanza maombi. Usiku nimelala kwenye vitanda vile cha juu na chini, nimelala kitanda cha juu. Nikaona lijitu likubwa limevaa kimila mila hivi, lijitu likubwa liko kwenye paa, liko kwenye kenchi moja la kwenye bati, limesimama pale. Naliona kabisa hivi, limeshika na mkuki, liko juu hapo, nalitazama. Hivyo litazama, likaruka, linarukia kwenye kitanda changu, linataka kunichoma. Ile limeruka sasa, naliona linataka kunichoma, mimi nikafanya, nikageuka upande wa pili, nisijue niko kwenye kitanda juu. Nimegeuka, nimejikuta down. Kimwili. Hicho ni kitu cha rohoni, ninaepa mkuki wa lililo jitu kwenye ndoto, lakini matokeo yalitokea mpaka mwilini. Nikajua hii ni ngoma nzito. Yaani hapo nimejiwekea ulinzi tu, sijaanza hata kuyaombea hayo madude. Nikajua hii ni ngoma nzito. Nikaanza kuomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Nikaota ndoto, lijitu limekuja limenikata mguu. Nikajua hii ni ngoma nzito. Baadaye nilionyeshwa vitu vingi sana. Nilionyeshwa vitu vingi mpaka nikaenda nikachukua kitabu, nikatafuta kwa gharama yote, nikapata kitabu cha kabila ninalotokea, usiniulize kabila langu. Nikaanza kusoma vile vitu nilivyoanza kuota. Nikaanza kusoma vingine, ikawa navikuta, napiga msari, navikuta, napiga msari, najua hichi Mungu alinionyesha kilikuwa kinafanyika, kijaandikwa tu, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa unaanza kupangua kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Nini? Kwa sababu wakati mwingine Mungu anakuambia hivi, kuna madhabahu ambayo ina sauti bado juu yako, lazima inyamaze ili uweze kusonga mbele. Mnanielewa nachoongea hapa? Kwa wakati mwingine unaweza ukayaogopa haya mambo na ukasema mimi siyaombei, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ni kweli ya kale yamepita, yanatakiwa yapitie kwako pia, yapite. Uyafanye yapite, kwa sababu kuokoka, kila mtu ameokolewa kwa kufa kwa Yesu, lakini sio kila mtu anapokea wokovu, ni anayemwamini Yesu. Na ya kale yamepita, ni kweli yamepita sawasawa na neno la Bwana, lakini lazima uliamini hilo neno na ulitendee kazi. Nielewa nachoongea hapa? Kwa hiyo lazima ujue madhabahu zinaweza zikamzika mtu kibali chake, zinaweza zikaamua kabisa hivyo. Nazijua familia ambazo kuna madhabahu zilikuwa zinaamua miaka ya kuishi ya watu. Mama mmoja akawa ameenda kuzika ukweni kwa mume wake, kaka yake mume wake amekufa, kaka yake mume wake amekufa, akaenda kuzika. Huu mfano niliotoa hapa nafikiri kwenye masomo ya nyuma. Akaenda kuzika. Alipoenda kule msibani, kwenye kuzika, walipoenda makaburini, akawepo pale, akaangalia na makaburi mengine, kuna kitu akagundua. Akaangalia kaburi la aliyekufa, alikufa akiwa na miaka 50. Akaangalia kaburi la pili, aliyekufa alikuwa na miaka 50. Akaangalia risala ya huyo anayezikwa ana miaka 50. Akaogopa.
Na hao waliokufa ni kaka zake mume wake, wote wamekufa, wamezikwa hapo, na huyo anazikwa hapo, ana miaka 50. Wakati huo kilichomuogopesha sio kwamba wamekufa na miaka 50, ni kwamba mume wake sasa ana miaka 49. Kwa lazima aogope. Hawa wamekufa na miaka 50. Sasa huyu mdogo wao huyu ndio amebaki kwenye familia, ana miaka 49 sasa hapa. Tunafanyaje? Akanyanyua simu, mtumishi, kuna kitu cha ajabu nimegundua huku, kuna hiki na hiki na hiki. Nikamwambia okay, sawa, wewe maliza msiba, tutaliombea hilo jambo. Kwa tukaanza kuomba kunyamazisha hicho kitu, kunyamazisha. Tumeomba hakikisha ule mwaka wa mume wake kuvuka mwaka wa 50 ukapita wote, akavuka salama, yeye akufa mpaka leo. Nini? Lazima ujue kuna vitu vinaamua. Yaani unakomaa uolewe, lakini unajikuta na maombi yako yote unapita kwenye njia ile ile ambayo wengine wamepita ambao hata hawajamwamini Yesu. Nini kinaamua? Lazima madhabahu inyamazishwe kama madhabahu za Baali. Na iwe kwako katika jina la Yesu. Na iwe kwako katika jina la Yesu. Nasema na iwe kwako katika jina la Yesu. Na hakuna vita mbaya kama vita inayotokea kwako. Wengine hawajanisikia. Ni rahisi sana kumshinda mchawi anayetoka mbali, anayekupiga vita. Kwa mfano, akaja mchawi anasema nampiga vita mtumishi wa Mungu anayehubiri hapa. Ni rahisi sana kumshinda, ni maombi ya dakika chache tu tunamsambaratisha. Lakini vita ambayo inatokea kwako kwamba wewe kiasili kuna shida hii na hii na hii, ikaanza kukupambania, hiyo vita inawashinda wengi. Kama ni tabia, labda kwenu kuna shida ya ulevi, afu ukashangaa ulevi ukaanza kukupiga vita na wewe, kwa sababu una uhalali, kwa sababu kuna njia, kuna mlango ambao uko wazi. Hiyo vita sio wengi wanashinda, wanakuwa na wao ni wahanga. Kwa nini? Kwa sababu vita ya mbali ni rahisi kuishinda, lakini vita inayoanzia ndani kwako, kwenye asili yako, kwenye damu yako, ni vigumu sana kuishinda. Ni mpaka upate maarifa kwamba kuna mahali ambapo madhabahu zinaweza zikasukuma jambo likabakia. Kazi ya madhabahu ni kufanya jambo liendelee kuwepo, mfumo fulani uendelee kuwepo, tabia fulani iendelee kuwepo, kitu fulani kidumu. Na ndio maana chochote kikianzishwa madhabahuni, kwenye madhabahu, ni vigumu sana kufutika kile kitu. Kama kimeanzishwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, lazima kitadumu. Kama kimeanzishwa kwenye madhabahu za giza, madhabahu za giza zitahakikisha kinabaki, kinasimamiwa pale, na kuna kuwepo na maroho yanasimamia hicho kitu. Sasa kinachofanya ushinde, unasimama kama yule mtu wa Mungu kwenye sura ile ya 13 niliyokusomea jana. Unasimama, cha kwanza unazisemesha madhabahu. Usihangaike na wachawi waganga, semesha hizo madhabahu, zinasikia, zisemeshe kwamba madhabahu mnaoleta mfumo mbaya wa watu kuoana kwenye familia, nyamaza. Unazisemesha kwa mamlaka. Madhabahu unayeamua watu wasome wasipate kazi, mnaamua watu wafe kwa miaka fulani, mnaamua watu wa hivi maisha yao hivi. Madhabahu ulipo umejengwa na yeyote, umefanyiwa ibada na yeyote, nyamaza. Unazinyamazisha kwanza, zisiwe na sauti juu ya maisha yako. Na madhabahu ikinyamaza, basi hata wale wanaotumia nguvu ya hiyo madhabahu hawana nguvu ya kukushinda. Ngapi mmenielewa ninachoongea hapa? Madhabahu ikinyamaza. Lakini madhabahu ikiwa bado iko active, kuna watu bado wanaenda kuabudu, wanatoa sadaka kule, bado wanaenda kwa waganga, bado wanafanya matambiko. Madhabahu inafanywa hai kila msimu, kila mwezi wa 10, wa 11, 12, mnaenda mnatambika, mnachinja, mnafanya na maibada hayo. Madhabahu inafanywa active, hata kwa nje hauioni, lakini rohoni inafanywa hai, na bado itaendelea kuamua maisha ya watu kwenye ile familia. Ni mpaka wewe mwenyewe useme, mimi ni Eliya Mtishbi, naondoa jina langu kwenye madhabahu, na hiyo madhabahu isiwe na sauti juu ya maisha yangu. Utaanza kuona unapenya. Na iwe kwako katika jina la Yesu.
Nimesema na iwe kwako katika jina la Yesu. Na Bwana akusaidie kama kuna madhabahu zozote kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye familia, kwenye ukoo ambazo zina sauti juu ya maisha yako au juu ya nyumba yako, Mungu akazinyamazishe katika msimu huu, na mtu mmoja aseme amen. Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Makofi mengi kwa Bwana. Ninaomba tusimame sasa. Naomba tusimame. Naomba tusimame tuweze kumwomba Bwana. Na sadaka yako kwa Bwana. Na sadaka yako kwa Bwana. Na sadaka yako kwa Bwana, tuweze kuomba hapa dakika chache hizi tuweze kumshukuru Mungu. Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudu. Utukufu, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudu. Utukufu, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudu. Utukufu, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudu. Utukufu, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudu. Utukufu, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudu. Utukufu, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana, funika macho yako. Natamani uombe hapa kwa imani. Dakika chache za maombi, lakini kibali chako kama kuna mahali kimesemeshwa kwenye madhabahu yoyote, Bwana akifungue kama alivyofungua kibali cha Eliya. Sema, ee Mungu Baba ya Yesu, na katika jina la Yesu, siku hii ya leo ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba toba na rehema mahali popote pale ambapo kibali changu kimezuiwa na madhabahu za giza, mahali popote, iwe ni madhabahu kwenye familia ninayotokea, upande wa mama yangu au upande wa baba yangu, iwe ni madhabahu kwenye eneo la kazi, iwe ni madhabahu kwenye eneo la biashara, iwe ni madhabahu mahali ninapoishi, kibali changu kilipofunikwa na madhabahu yoyote na jina langu lililotajwa kwenye madhabahu yoyote ikaachilia giza ili kufunika kibali changu, leo hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaondoa jina langu kwenye madhabahu za giza, ninaondoa jina langu kwenye madhabahu za giza, kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye kabila, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo hii, leo hii ninatangaza kibali changu kilichozuiwa na madhabahu na sadaka iliyotolewa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafungua Kibali changu na ijulikane leo, na ijulikane leo. Ninakomboa kibali changu. Kila madhabahu inayopingana na kibali changu kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mahusiano, leo hii kwa damu ya Yesu ninakomboa jina langu kwa damu ya Yesu. Kibali kombolewa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu iliyozuia nisipate kibali kwa damu ya Yesu. Madhabahu, achia, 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 sema achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia kibali, achia kibali, achia kibali kwa damu ya Yesu. Hebu omba kwa dakika chache kwa maneno yako mwenyewe. Semesha madhabahu kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye maisha yako. Semesha inyamaze, iachie kibali chako cha huduma, iachie kibali chako cha kazi. Yes, semesha, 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 semesha mpaka huko nyumbani, mpaka huko kwenye redio, semesha. Rakata ya manta, madhabahu ambayo ina sauti, ambayo inazika kibali, ambayo inazuia, kama madhabahu za Betheli na Dani zilifunga kibali cha Eliya. Madhabahu za kifamilia ambazo zimezika kibali chake, zimezuia kibali cha biashara, kibali cha ndoa, kibali cha kazi, kibali cha huduma. Leo hii kwa damu ya Yesu, hicho kibali, hicho kibali kiachiliwe, kiachiliwe, kiachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu kwenye familia, madhabahu kwenye kabila, kwenye ukoo, kwenye taifa, madhabahu za giza ambazo zimevifunika, ambazo zimezuia, zimeshikilia jina langu, achia, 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 achia. Rakata ya manta rakasandara bashata. Omba, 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 omba. Haya, semesha, semesha. Haya, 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 haya. Ay, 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 ay. Randa raba ba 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 ba. Rakata ya manta. Sharama seketea. Eramanda rabashira. Randa rabashata. Kafara na sadaka iliyotolewa ili akose kia kazi, ili akose kibali kazini. Haya, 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 haya. Kila madhabahu za kichawi, kiganga, kishirikina, achia haraka, achia haraka. Tunawanyamazisha. Nyamaza, nyamaza. Achia jina lake, achia kibali chake, achia huduma yake, achia kazi yake, achia afya yake, achia haraka, achia haraka, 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 haraka. Madhabahu, haya madhabahu, sikia neno la Bwana. Achia watu hawa, achia mioyo yao, achia nafsi zao, achia kibali cha biashara, cha ndoa, cha kazi, cha watoto. Achia haraka, achia haraka, achia haraka. Randarabazayanta arabashaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kibali chako kiachiliwe. Madhabahu inayozika, inayozuia usikubalike, inyamaze ikwache, inyamaze ikwache, inyamaze ikwache, inyamaze ikwache, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya neema yako hii. Mungu, tunakutolea dhabihu kwenye madhabahu yako ya mbinguni. Tunajiunganisha na nguvu ya madhabahu ya mbinguni ile iliyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Tazama, nikaona madhabahu ya dhahabu na kiti cha enzi juu yake. Na Mungu, nami nikasikia hiyo madhabahu ikisema. Mungu, tunaomba tunapotoa sadaka hizi, Mchana wa leo tunajiunganisha na nguvu ya madhabahu yako katika mbingu za mbingu, ili tupate msaada, ili madhabahu yako e Bwana iwe na sauti juu ya hatima zetu na juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Kila madhabahu za giza zikanyamaze, bali madhabahu yako ikapate kushinda na kuamua juu ya hatima zetu katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Utubariki Mungu Mwenyezi kuingia na kutoka kwetu, na neema yako ikawe pamoja nasi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana tunapomtolea Mungu wetu dhabihu na sadaka. Nikutakie mchana mwema na baraka za Mungu hizi ziende pamoja na wewe. Mungu akulinde, Mungu akutunze. Endelea na maombi haya, endelea na maombi haya mpaka tutakapoonana tena. Kesho ni holiday, sijakosea, sio? Okay, jua sio. Kwa hiyo tutaonana kesho kwa ajili ya ibada. Amen. Tutaonana kesho kwa ajili ya ibada. Na Mungu akubariki sana. Karibu tumtolee Mungu wetu dhabihu na sadaka. Na Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.
Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea daima yote chini, yote chini, yote yakiisha. Mwokozi, Mwokozi atanitosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Yote sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni